Ikiwa jana ni siku ya mtoto wa kike duniani, na katika kuadhimisha siku hiyo basi tumekupeleka mkoani Arusha na mkoani Manyara, ambapo hapa tunakutana na changamoto ambazo wanakutana nazo wasichana ama watoto wa kike pindi wanapokuwa katika hedhi, kwani wao hutumia kinyesi cha ng'ombe na majani ya ukoka kujistiri wanapokuwa kwenye hedhi. Habiba Sweli yeye ni mtaalamu wa kutengeneza taulo za kike za asili, na hapa alikuwa anatoa elimu kwa mabinti hao jinsi ya kutumia taulo hizo na kuachana na kutumia kinyesi cha ng'ombe ambacho kinaweza kikaleta madhara kwenye afya zao.
Kuja na hili wazo la kutengeneza hizi pedi za kufua, sawa. Haki Elimu walituwezesha pia kufanya uchunguzi ama tafiti ndani ya jamii. Tukaja tukagundua kwamba vifaa vya asili vinavyotumika kwa kweli sio rafiki na tena havifai kwa afya ya mwanadamu. Kwa mfano, tulikutana na watoto wanaotuambia kabisa kwamba wanatumia majani haya, majani ya ukoka kama kifaa kimojawapo cha kujistiri, ama wanatumia mavi ya ng'ombe makavu wanayapondaponda, ama wakati mwingine vile vile likiwa bonge bonge gumu vile analibandika pale. Sasa hebu unaweza tu ukafikiria kwamba mwanadamu ajihifadhi sehemu za siri kwa kutumia kinyesi cha ng'ombe. Japo mimi sio daktari, sio bwana afya, lakini akili tu za kawaida za kibinadamu zinanionyesha kwamba sio salama kwa afya yake.
Unaweza au usije kabisa kwa sababu kukosekana kwa pedi. Ukakaa nyumbani kwa sababu mzazi hana uwezo wowote ule wa kununulia pedi na we mwenyewe, au kwa kuingia kwenye vishawishi ukajikuta umepata hela ya pedi, na kumbe ile pedi lazima utalipa, na utalipa ndio chanzo cha kupata nini, mimba shuleni.
Za kufua kwa kweli ni rahisi sana. Upatikanaji wa vifaa vyote vinavyotumika kutengenezea vinapatikana katika jamii yetu. Kwa mfano, ukienda katika masoko ya mitumba, vifaa vyote unaweza ukavipata. Hali kadhalika ukienda madukani, vifaa vyote unaweza kuvipata. Lakini wakati mwingine sio lazima uvinunue. Nyumbani tunavyo matumizi, labda unaona kwamba hili shuka kidogo limekaa silitumii, unaweza ukalichukua. Hiki kitenge, hii kanga, unaweza ukavichukua vyote kwa wakati, ukaweza kutengeneza hii pedi ya kufua na bado ukamwezesha mtoto kwenda shuleni bila matatizo yoyote. Aifue vizuri, aianike vizuri, alafu aitumie. Akiitunza anaweza kuitumia kati ya miezi 6 mpaka mwaka mmoja.
Kwa kutumia nyenzo hizi tulizokuwa tumeelekezwa kwamba inakuwa na muundo huu. Baada ya hapo tulikata vitambaa vinavyoendana na kipimo hiki. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa pedi ambazo nimetengeneza tayari kwa ajili ya matumizi kwa watoto wa kike.
Kwa siku ya leo nimejifunza na nimeelewa jinsi ya kutengeneza pedi ambayo haina gharama, na kama ni ina gharama unaweza tu ukanunua vitambaa vichache, na hivyo vitambaa vinategemeana, vinapatikana masokoni kwa bei rahisi kabisa. Na leo mimi nimejifunza naweza kutengeneza kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho.
Kwanza kwenda kumwelimisha mama ili naye amwelimishe mtoto ili naye achukue kwa hiyo pedi niliyoshona hapa mwenyewe kwa kupitia mikono yangu, naye nimfundishe namna ya kushona.
Na mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi Digital, Wasafi News. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu @mchaga_OG, lakini pia unaweza kumfollow editor wangu kwenye Instagram account yake @KasangaSports. Shukrani za dhati ziende kwa reporter wetu kutokea mkoani Arusha, Hazla Omar. This is W News.